Utapeli wowote kadhalika. Lakini raha hiyo, starehe hiyo sasa mjue kwamba inakwisha, lakini madhambi yake yameandikwa. Ma kutiba qarra wa ma hufidha farra. Lakini akaendelea mbele kidogo akasema, lakini jueni ya kwamba wa mashaqatu taa tadhhabu au tanqadhi, jueni uzito wa taa unapopata tabu. Ndugu zangu, ibada yoyote na tabu. Hivi kwamba ni uoge maji ya baridi, tena wakati wenyewe ni wa juni na huna cha kukanzia maji na lazima ufanye hivi, jambo hilo ni la tabu. Lakini asema tabu hizo tanqadhi, zitakwisha. Watabqa thawabuha, thawabu zake zinabakia. Kutoa sadaka kuna tabu, kutoa zaka kuna tabu, lakini anasema ukifanya hayo, lakini ufahamu ya kwamba mashaka yote utakayoyapata yatakwisha, lakini thawabu zake zitakuwa ni zenye kubakia. Kwa ndugu zangu, hapa katika hadhara hii, kwa bahati nzuri, watu wote walioko ni matwalibu ilmi, ni mashehe na matwalibu ilmi, hakuna mtu mwingine baki hapa. Kwa ni kukumbushana na wala sio kufundishana. Na imani kwa makumbusho haya yatakuwa ni yenye kutosha. Elimu ina raha. Mimi nilikuwa nimetamani Sheikh Ahmad kama angeliendelea, amekata, lakini alikuwa anakwenda kwa tunapata faida. Kwa ndugu zangu, niombe kwa sababu sisi ndio tunakwenda mbali, kwa machache haya yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ila liqa.
Mwenyezi Mungu awalipe mashehe zetu kwa maneno yao mazuri ambayo wamesema. Kazi ni kwetu sisi kuyachukua, lakini si kuyachukua tu, kubwa zaidi ni kuyafanyia kazi. Hapo tutakuwa tumepata faida. Baada ya kufika hapa.